Shida yao kubwa kwanza waliingia na matokeo. Mimi pale station namwamini mtoto mmoja anaitwa Dosa. Yule kijana namwamini sana kwa kuchungulia mpira. Sana tu, tofauti na kina Juma Mwamba na kina Nasoro, wanabobwaja bobwaja ovyo tu. Hata hawajui malengo ya mpira unaweza kutafuta wapi. Kwanza upambanaji wao haukuwepo kabisa jana. Wao walikuwa wanaona kwamba ile twende gusa achia twende kwao, wao walikuwa wanaona kwamba ndio mfumo wa kupata goli.
Gusa achia twende kwao.
Kumbe sio hivyo.
Eh?
Unatakiwa uwe na plani, gusa achia twende kwao, unatafuta nini? Sasa wao walichokuwa wanakitafuta jana kona 18. Alafu hata assist moja usiipate ya kona. Sasa huo mpira kweli unacheza?
Mfumo tu labda kama jana umegoma.
Sasa kama mfumo basi mwalimu hafai. Ameshindwa kuingia na plani nyingine.
Leo hii mwalimu alokuja na mfumo wa gusa achia twende kwao hafai tena.
Inawezekana tayari washaanza kumlalamika. Wakwambia mwalimu amewakosea.
Eh?
Wachezaji wale wale siku zote anawachezesha wale wale na wanaingia wanapata matokeo, lakini jana wanakwambia ametukosea.
Mwalimu shida, mwalimu amekosea wapi?
Hafai. Wao wenyewe ndio wanajua nini alichokosea.
Wao wenyewe?
Wao wenyewe ndio wanajua wapi alipokosea. Mimi siwezi kujua, lakini kikubwa Young Africa mashindano kama haya, kama ataweza kuingia kwenye hatua hizi zilizokubwa, basi labda aache mdomo.
Si mwaka jana amefuzu kwenda robo kutana na Mamelodi.
Mdomo alituliza. Mdomo alituliza. Hakuendelea na mdomo sana Ally Kamwe.
Eh?
Lakini mwaka huu mdomo umemzidi sana mpaka mashabiki wao.
Mwaka jana
Mdomo alipunguza. Lakini mwaka huu mdomo alikuwa nao mkubwa. Sasa ule mdomo aliouchonga mwaka jana, mwaka huu ndo ameuona sasa.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Tumemwekea slogan ya ubaya ubwela. Maana yake kubwa.
Wanasema kwamba mmecheza mechi yao bwana jana.
Tulikuwa uwanjani sisi tu, yani tulichukua wachezaji wetu kina Hua walikuwepo uwanjani.
Mmecheza mechi yao.
Tulicheza vipi? Ndio inatakiwa waulize walicheza vipi hawa?
Nje ya uwanja kwa maana.
Nje ya uwanja si wao wenyewe walikuwepo uwanjani, si kwani tunaruhusiwa kuwepo uwanjani?
Eh?
Si uwanjani haturuhusiwi kaka. Walikuwepo wenyewe uwanjani, wameingia uwanjani wenyewe kwa wingi walivyojitasibu kwamba walikuwa wengi, wakacheza mechi yao. Si tulikuwa tunawaangalia tu wengine, mimi hata kuangalia sikuangalia kwanza.
Eh?
Nilikuwa nasikiliza tu kwenye kupitia headphone yangu basi. Sikuangalia hata kuangalia.
Wao wanachokidai ya kwamba kama jana wangekuwa ni Simba, wale Waarabu wangekula zaidi ya goli 3.
Wanajua hilo. Kwa hiyo si alikuja hapa Al Ahli Tripoli.
Mashabiki wa Yanga wanazungumza.
Si alichukua tatu za mkwezi hapa. Hilo wanalijua.
Na, lakini kingine kilichowauma, ziliongezwa dakika takriban 7. Wakasema laiti kama hizi 7 ndo angepewa Simba, basi ni dhahama ya magoli ingeonyeshea katika uwanja.
Na wao siku zote zinapoongezwa zinapofidiwa dakika huwa wanasema kwamba Simba kapendelewa. Sasa wewe mwenyewe angalia, jana mmepewa dakika 7. Vipi nyinyi msipate hata goli?
Eh?
Sasa pale kunatakiwa utaalamu, uwe na timu, sio unakuwa na wachezaji, uwe na timu, kwa sababu kuna timu na kuna wachezaji. Sasa wachezaji Yanga nao, lakini timu hana,
Tajiri amewaahidi lakini wamekosa hela.
na ndicho kilichowaponza kingine.
Eh?
Uwezi, si unamwona huyu dogo hapa, inatakiwa ni muandae sasa hivi kwa ajili ya masomo na kila kitu hapa sasa hivi, huyu Sheikh Nasir.
Eh.
Lakini sio ninasubiri ameingia darasa la 7 naanza kumwahidi baiskeli. Fanya vizuri nitakununulia baiskeli. Eti mzee, sasa hivi ndo natakiwa nikuahidi kununua baiskeli au baadaye?
Baadaye.
Sasa hivi ndo natakiwa nikuandae kununulia baiskeli ili ufanye vizuri shule, sawa? Sio baadaye unamwandaa huyu, hawezi kufaulu.
Eh?
Na ndicho walichokifanya wao. Pale kuna mazonge mengi, ila nyinyi waandishi hamwezi kuyajua.
Mazonge gani hayo? Wewe wadokezee kidogo hawezi kuelewa.
Mazonge wanayajua wao. Wao walipokuwa wamepoteza zile mechi tatu wakajiona kwamba baadaye, baada ya kushinda shinda hapo, wao wakajiona kwamba timu iko vizuri. Lakini sisi tulikuwa tunajua kilichokuwa kinawafanya washinde mechi mbili tatu hapa za ligi mpaka klabu bingwa, tunazijua walikuwa wanafanya nini.
Walifanya nini bwana?
Wengi wanakijua, isipokuwa walikuwa wanajipoteza tu.
Eh?
Sasa hivi limerudi tena.
Eh?
Kutolewa kwenye klabu bingwa ni jambo la aibu sana, tena nyumbani. Afadhali ungetolewa ugenini, unakuja kutolewa nyumbani, unashindwa kupata goli la kupata pointi moja.
Pointi moja si wamepata, wao wameshindwa kushinda.
Sasa unashindwaje nyumbani kushinda?
Walisema walichokuwa wanadai
Sisi tulipocheza na Bravo tulikuwa tunasema lazima tupate pointi 3. Tumecheza na Ahli Tripoli tumesema lazima tupate pointi 3. Amekuja yule Sfaxien tukasema lazima tupate pointi 3. Hazikupatikana.
Zote zimepatikana.
Ndio nia.
Na leo anakuja Costa.
Na leo anakuja Constantino tunasema lazima tupate pointi 3. Ndio nia yetu. Lakini sasa wao wanaingiaga na nia kusema kwamba mpira una matokeo matatu. Hata siku moja mpira hauna matokeo matatu. Mpira tokeo la wewe unayokwenda pale, tukio lako moja tu la kupata pointi 3, kushinda kupata pointi 3 basi.
Sasa kati ya nyinyi na wao nani amelitia taifa aibu? Nyinyi mlivunja viti, wao akina Young Africans wakawa wanazungumza mmelitia taifa aibu. Wao wametolewa kwenye mashindano wakiwa katika ardhi ya nyumbani. Nani amelitia taifa aibu?
Kuna nchi yoyote inayosema kwamba Simba kavunja viti kwa hiyo ametolewa kwenye mashindano?
Mmelitia taifa aibu.
Sawa. Kwa hiyo kulitia taifa aibu tumetolewa kwenye mashindano?
Bado, si ndio maana leo mnacheza.
Sasa kwa nini tucheze na sisi tumevunja viti, tumetia taifa aibu? Wao hawajavunja viti, wametolewa kwenye mashindano. Nani aliyetia taifa aibu? Tena bahati sio mbaya, jana kulikuwa na mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi. Akachaguliwa, akateuliwa mwenyekiti makamu wa jana kwa mara ya kwanza anateuliwa, wanamtia aibu, anakuja tena CCM wote walivaa nguo ambazo zinafanana na jezi zao wote, mpaka viongozi wao wakuu walikuwepo katika mkutano, lakini wamekwenda kutia taifa aibu. Ni aibu kubwa sana. Chama cha Mapinduzi kinateua mwenyekiti, alafu makamu mwenyekiti yule anakuja kuingia kwenye mamlaka, hata kuapishwa hajaapishwa, nyinyi mnakuja kuondolewa kwenye mashindano. Ni aibu kubwa.
Ni dhahama.
Ni aibu kubwa, sio dhahama, ni aibu mno waliotutia hawa jamaa.
Okay, una machungu kiasi gani tutarajie stesheni kesho? Kazi wanayo.
Naomba kesho mjitahidi, wapigeni na wenzenu wote waje pale. Kuna ahadi mbalimbali zilitolewa pale. Mimi na ahadi na Ngusa aliniahidi kwamba timu ya Yanga mwaka huu itafika robo finali, na isipofika robo finali atanipa 5,000. Kesho afike mwambie toa 5,000 mpe MZEE Mtitu. Alafu na ahadi nyingine mbalimbali alishasema Ngusa kwamba timu hii mwaka huu itacheza finali, isipocheza finali au nusu finali atanipa 10,000. Azitayarishe zote kwa sababu timu haikufika hata robo finali, timu haikucheza hata nusu finali wala finali.
Juma naye alisema.
Juma naye alisema, aliwaahidi nyinyi
Alikuahidi utakunywa samaki.
Supu ya samaki.
Supu ya samaki.
Basi mtamwambia nyinyi. Mtamwambia.
Kesho utashiba kesho.
Mtamwambia. Unajua mimi mtu wa mpira miaka mingi. Na leo nimefanya makusudi kuvaa tarbushi yangu hii ya muda mrefu. Hii tarbushi yangu ya jandoni. Nilipoingia jando ndio nilitumia kofia hii. Na mpaka leo bado ipo. Na leo nimeivaa katika mahojiano hapa kwa makusudi ili waone kwamba huyu mtu kumbe wa karne, sio wa leo. Jicho hili kwanza limeangalia mpira muda mrefu. Na huwa siropoki kama walivyo mashabiki wengine wanaropoka ropoka hovyo, timu hii sisi tutachukua ubingwa wa Afrika, tutafanya a. Mimi ndio maana ninakuja na slogan yangu, hatua kwa hatua. Kwanza sisi msimu huu bado tulikuwa tunajenga timu. Msimu huu bado tunajenga timu. Bado tunajitafuta. Inayotokea ni ofa tu. Sasa kwa sababu wale Bado ni off, bonus tu.
Hata nyinyi kwenda robo finali bado hiyo ni bonus. Na mkichukua kombe?
Bonus tu. Wala hatuko kwenye malengo kabisa ya kwamba sisi tungechukua ubingwa.
Sasa
Malengo yetu yalikuwa sisi tunajenga timu, litakalotokea lolote tukubaliane. Lolote lile tukubaliane, wana Simba wote, viongozi, wanachama, mashabiki, wachezaji wote wameelekezwa hivyo. Na wote ndio slogan yetu. Litakalotokea tulikubali. Lakini tunapata ofa tusiikatae. Hii ni bonasi kubwa mno kwa wachezaji wetu.
Bonus kubwa mno kwa mashabiki wa Simba.
sana tu
Zungumza na mashabiki wa Simba kuelekea kwenye mchezo hapo baadaye.
Mchezo hapo baadaye na waonya mashabiki wa Simba kwa sababu hatukuruhusiwa sisi mashabiki na wanachama kuingia kwenye mechi hii ya leo, basi wasihudhurie pale hata kukanyaga kwenye ule uwanja.
Wasogee tu.
Wasogee, yani wote waende kwenye Mwembe Yanga basi. Kwenye kuangalia kwenye screen.
Big screen.
Basi. Lakini pale uwanjani wasisogee kabisa. Tuachane napo. Kwa sababu kwanza kunaweza kukatokea fitina ya hawa jamaa gongowazi wa utopolo. Wanaweza kuja wakajivisha nguo za Simba ama wakavaa mashati yao ya kawaida wakajitia kuja uwanjani kutaka kuleta vurugu.
Askari wawaangalie kwa jicho la nyama. Halafu juzi jana niliona kwenye klipu moja Ally Kamwe akisema kwamba anamuomba kamanda wa polisi wa mkoa Bwana Sirro, eti klabu ya Yanga jana ilikuwa ingeingia robo finali, basi aliomba askari wote wawalinde wanachama wa Yanga. Sasa mkumbusheni Ally Kamwe akamwambie Bwana Sirro awaombe askari wakawaamshe wanachama wa Yanga, wengine bado wamelala, wengine wamezimia, hawajaamka.
Shukrani sana mzee Mtito.
Haya, asante, karibu sana.
Asante.
Na kijana huyu anataka kukuaga, huyu anataka kukupa asante na yeye akuaga.
Pia waambie neno viongozi wa Simba.
Waambie neno viongozi wa Simba, viongozi wa Simba wafanyeje? Watulie, wafanyeje?
Watulie.
Na wachezaji
Watulie.
Na wanachama Tucheze mpira ili Simba ifike mbali.
Watulie.
Asema Simba, naomba Simba ifike mbali.
Simba. Simba ifike mbali.
Katika nini? Katika mpira.
Katika mpira.
Wachezaji wako unawapenda kina nani?
Simba.
Na mchezaji wako unayempenda ni nani? Mchezaji wako unayempenda Simba ni nani?
Kibu.
Na mwingine nani?
Manuel Hussein.
Nani? Nani?
Manuel Hussein.
Shabalala.